Janga la UKIMWI, wizara yangu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa tumeweza kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba UKIMWI unatokomezwa hapa nchini, na juhudi hizi zimekuwa zikilenga kwanza kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI pamoja na kutoa huduma za tiba na mafunzo kwa watu wanaoishi na VVU. Na juhudi hizi kama mnavyofahamu, takwimu wote mnafanya katika sekta ya afya, karibuni wengi, ni kwamba tumeweza kupunguza maambukizi ya VVU kitaifa kutoka asilimia 7 mwaka 2003 2004 na sasa hivi tunazungumzia asilimia 4.7 kwa takwimu za mwaka 2016 17. Na of course nilikuwa nashauriana na naibu waziri kwamba tangu tukiangalia miaka mitano, wakati wa 2011 2012 tumetoka kwenye 5.1, sasa hivi tunazungumzia 4.7. Kwa hiyo tumepunguza kwa asilimia 0.4 miaka mitano. Jamani, tunakubaliana? Binafsi sijashawishika. Nafahamu sitaki ku underrate kazi kubwa na nzuri ambayo wote tumefanya, lakini kweli kwa kipindi cha miaka mitano tumepunguza maambukizi kutoka asilimia 5.1 mpaka asilimia 4.7. Na kwa nini nasema haya maneno? Kwa sababu tunazungumzia na muktadha. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ya kupata matokeo ya haraka. Nilitamani sana wakati leo tunazungumza hapa, nilitamani kama of course kuna maeneo labda nijirudi maambukizi kutoka mama kwenda kwa mtoto, yani nilitamani overall prevalence ya HIV ingekuwa kama maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu 2011 ilikuwa asilimia 12, sasa hivi tunazungumzia asilimia 4.9. Yaani ni kitu ambacho kinavutia, kinapendeza na kinatupa moyo wa kusonga mbele. Nilitamani leo tunasimama hapa tunazungumzia kupungua kwa maambukizi kama tulivyopunguza malaria kutoka 14.4% kwa ndani ya mwaka miwili 2015. Leo tunazungumzia tumepambana na tumepunguza malaria mpaka asilimia 7.3. Natoa tu changamoto, na kwa sababu mtakaa hapa baada ya uzinduzi huu, tukubaliane ni vipi sasa tutapata maporomoko yale ambayo tunataka kila mmoja wetu ayaone badala ya kupungua kwa asilimia 4.7. Lakini jambo jingine ambalo linanichagiza na mimi nataka kutoa changamoto kwenu. Ukiangalia pia hali ya maambukizi, unaweza ukasema ugonjwa huu wa UKIMWI pia una sura au muktadha wa jinsia. Wakati tunazungumzia 4.7%, wanawake ni asilimia 6.3, wanaume ni asilimia 3.4. Kwa hiyo tuangalie, najua sababu zipo, na hizi nitakuja kuzizungumza baadaye. Inaweza ikawa pia labda kwa sababu wanaume wengi ambao wana maambukizi hawajui hali zao, na mwisho wa siku wanarudi tena, hasa ukiangalia pia maambukizi mapya kwa vijana, hasa wasichana. Kwa hiyo nimeona nianze na kuwachagiza tutoke tuazimie 0.4% katika kipindi cha miaka mitano. Labda zipo sababu kiwango hiki kimepungua kitaifa ni kidogo, au ni kidogo kwa sababu kuna dawa za kupunguza makali ya VVU. Lakini jambo jingine ambalo amelizungumza RMO wa Dodoma, wakati tunazungumzia maambukizi kitaifa yamepungua, maambukizi katika baadhi ya mikoa yamepanda, na naona aibu kwa kweli kusema, na mimi natoka Tanga, tumetoka asilimia 2.4 tunazungumzia asilimia 5. Dodoma ilikuwa ni asilimia 2.9 imepanda mpaka asilimia 5. Mwanza ilikuwa 4.2 imepanda mpaka asilimia 7.2. Kwa hiyo kuna mikoa 11 maambukizi yamekwenda mbele juu, lakini kuna mikoa mingine iliyobaki tunayaona maambukizi yamepungua, lakini kuna mikoa ya Katavi na Tabora wao wamebaki pale pale. Asilimia 12 ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 nchini wanaanza ngono.
Ya kufikisha umri wa miaka 15, ambapo wanaume ni asilimia 14 na wanawake ni asilimia 9. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo tunahitaji kufanya tafakuri ya kina. Ni vipi tutakabiliana na hatari ya VVU na ukimwi kwa vijana? Nimefahamishwa kwamba mpango mkakati ambao ninauzindua leo pamoja na mambo mengine unaweka msisitizo katika kutekeleza afua zinazolenga vijana hasa wa kike ambao wapo katika hatari zaidi ya kuambukizwa VVU na ukimwi.